Mpaka sasa hivi hali ni shwari na moto tumeweza kuudhibiti na hujaweza kusambaa kwenda sehemu zingine. Vyumba vitano vile vyote vimeweza kushika moto na kuteketea, lakini kuna baadhi ya vyumba vimebaki na baadhi ya vitu kama magodoro nini tumeweza kuokoa. Tunadhani chanzo cha moto kitafahamika, lakini kwa sasa hivi kwa mara moja hii, kutokana na zoezi bado linaendelea na la maokozi hivi, japo moto tumeudhibiti, lakini bado hatujaweza kubaini chanzo cha moto ni nini.
Tulikuwa tuko eneo letu la kupaki hapo, tukawa tumeona watu wanalia, sisi tukawa tumekimbia eneo la tukio watu walipokuwa wanalia. Tulipofika hapa tukakuta moto umetanda ndani ya hii nyumba iliyoungua hapa. Hatua ya kwanza tulioifanya tukavunja mlango, maana mlango ulikuwa tayari umeshajishika. Ulipojishika tulipovunja mlango, kwa hiyo tuliweza kubahatika kuokoa vitu baadhi ambavyo vipo hapo nje kama vile TV, sofa na vinginevyo, na pikipiki pia tuliweza kuiokoa. Maana baada ya hapo ndugu waliokuwa wako hapa wote walikuwa wako wanalia tu wako nje.
Yaani kipindi linatokea tukio, sisi tulikuwa tumekaa pale tunapopaki, ndio tukaona moshi unatoka kwenye nyumba. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua labda wamechoma taka, lakini kadri tumevokaa pale tukaona moshi unazidi kwa mzito, ndio tukawa tumekimbia hapa. Tulipofika hapa tukakuta moto tayari umeshawaka mno mpaka unatoka kwenye nini, kwenye madirisha. Kwa hiyo ndio tukaingia kwa vitu baadhi ambavyo mnaviona hapo nje, ndio tukawapigia zima moto.
Na niliporudi hapa nilikuta familia yangu kwa maana ya mke wangu na watoto wetu wapo. Mama akaniandalia chakula sebuleni, tukawa tunapata chakula. Nimemaliza kula nikawa nimepumzika na mama kuanzia hiyo saa 10 kasoro sasa, tukawa tumepumzika tu. Saa 1:03 tuungali sebuleni, tukaona moshi. Sasa mimi nikanyanyuka kutoka sebuleni niingie kwa korido ya kwenda chumbani, ndio nikakutana na pazia la sebuleni limeshawaka moto. Kwa kumbukumbu, mke wangu akanishika kwa mgongo, alafu akasema tayari kuna moto, hebu tutoke nje tutafute, tuangalie kwenye socket break tuzime. Tulipotoka tukakuta moto umekuwa nje sasa, kumbe ulikuwa umeanza saa nyingi kwa chumba tunacholala na chumba cha pili wanacholala watoto na chumba cha tatu. Kwa hiyo ndio tukatoka sasa, tukaanza kupiga kelele, moto ukazidi sana. Bahati nzuri nikawa nahangaika kupiga simu kwa askofu na kwa katibu mtendaji na kwa baadhi ya wachungaji wenzangu. Bahati nzuri mabodaboda wa kituo hicho cha jirani hapo wakawa wamekuja na watu wanaopita barabarani, kwa sababu kwa barabarani tu hapa barabara hii ya CHOA wanaita Kilimatinde Road, karibu na magorofa ya jeshi la wananchi. Kwa hiyo ndio watu wema wakaja. Sasa kuja moto umeshakuwa mkubwa kwa kweli, na mimi sasa sikujua nini kinaendelea, lakini ninachoshuhudia tu ni kwamba nilisimama nje ni na mke wangu, chumba kile, vyumba vile viwili vyote vikawa moto sasa mkubwa. Ndio watu sasa wakajaa, wakaanza jitihada za kuokoa kile ambacho sijui hata ni nini wameokoa, na muda sio mrefu ndio gari ya zimamoto ikawa imefika, wakaendelea na jitihada sasa. Mpaka sasa hivi sielewi kipi kipo na nini kinaendelea, lakini kwa kweli moto umeanza, sisi tuko sebuleni na nini kimetokea huko hata hatuelewi ni nini.